Kutoka nje ya ukumbi wa CCM wa Jakaya hapa jijini Dodoma, Ayo TV imezungumza na Binamu Bananga ambaye alishakuwa diwani wa Chadema kule mkoani Arusha, na haya ndio aliyokuwa majibu yake baada ya kuulizwa kuhusiana na uteuzi wa Kinana, lakini pia neno lake au wanaonaje wapinzani.
Kama mwalikwa, angalau na mimi nije kurudia kuona experience ambayo nilizoea kuiona zamani. Naam.
Umeona jana Chama cha Mapinduzi, Mzee Mangula ameng'atuka kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti na pale pale basi kikao kikampitisha Kinana kwenda kugombea nafasi hiyo. Je, kama akipitishwa au akishinda katika kura ambazo zitaenda kupigwa, unaiona CCM itakuwaje chini ya uongozi wa mama pamoja na Kinana?
Kwanza ni jambo ambalo limeleta furaha sana kwa wale wote ambao wanaifahamu siasa ya Chama cha Mapinduzi. Tunamshukuru Mzee Mangula kwa uadilifu wake na utumishi wake wa muda mrefu. Sasa apumzike. Lakini tunafahamu Mzee Kinana amekuwa kiongozi mkubwa kwa nafasi mbalimbali. Naiona CCM ambayo inakwenda kutulia chini ya makamu mwenyekiti Mzee Kinana, na namuona rais wetu Mheshimiwa Samia anaenda kufanya kazi zaidi za kiserikali kwa sababu ndani ya chama kumekuwa na muhimili mzito wa Mzee Kinana. Amekuwa na historia, amekuwa katibu mkuu mwenye mafanikio sana kwa zaidi ya miaka 6, spika wa bunge la Afrika Mashariki, mbunge wa Arusha muda mrefu, mjumbe wa kamati kuu muda mrefu, mwanasiasa nguli kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaanza kuona ambavyo Chama cha Mapinduzi kinarudi on its basis cha kuwa na watu makini kama Mzee Kinana, lakini kipindi muafaka sana, yani tuseme ni bidhaa sahihi iliyoletwa sokoni wakati sahihi. Yeah.
Ni uwepo wa Kinana sasa.
Yes.
Neno lako kwa wapinzani?
Wajipange kwa sababu mishale imerudi porini. Wajipange. Tutakapomaliza mkutano mkuu wetu, tutakapomaliza na shughuli zingine za kiitifaki, tutaingia mtaani tukabiliane nao. Tukabiliane nao kwa hoja, tukabiliane na sio kwa vioja. Tuzungumze namna ya kuipeleka Tanzania yetu mbele, waangalie ambapo walijikwaa, wasilaumu kwa nini walijikwaa. Na hilo ndio la kwangu.